E bana, I hope uko poa. Weekend ya leo itakuwa iko njema sana kwa upande wako, pengine labda umetoka ibadani na karibu kwenye mastori ya CHAWACOTA. Leo sisi hatuna mengi sana kwa sababu ni weekend na ni siku ambayo imetulia, hatuwezi tukaibugdhi siku yako, hivyo tunatamani uyasikilize katika yale ambayo tumekuandalia. Na leo bana, tutapita sehemu mbalimbali kuangazia kile ambacho wadau wamekiandika huko, ukiachilia mbali nchi hivi sasa inapitia mambo mengi kadha wa kadha, ukiachilia anga la kisiasa, anga la burudani, anga la kimichezo, kila kona kuko bize kwelikweli, ila hapa tupo kwenye anga la entertainment ili weekend yako iende vizuri zaidi. Nafahamu mengi yanayoendelea hivi sasa, stori zote zinamuhusu Zailisa pamoja na Haji Sunday Manara. Siku ya leo ni Sunday na imerandana zaidi na Haji Sunday Manara, kama ambavyo komenti ya ndugu yangu Idrisa ilitaka Haji leo ndio aposti ili endane na siku yake, basi na sisi tumeketi siku ya leo ya Jumapili kwa maana ya Sunday kwa lugha ya Kimombo kuzungumza yanayoendelea kwa hivi sasa. Mimi langu jina ni Jafet Wamevangu, mwenzangu on my side
Augusto Tabibu, na hii ni CHAWACOTA.
E bana, karibu sana. Jana bidada alikuwa na press yake, mkutano na waandishi wa habari, na kubwa hasa ni kuzungumzia endorsement yake nyingine pia, ukiachana na ile ya kwanza ambayo tuliizungumza mara baada ya yeye kuachana na mwanaume wake. Hii sasa naomba iwe rasmi kwa sababu amesema sio mke wa mtu na Haji ni anamuita aliyekuwa mume wake, kwa maana ya hivi sasa bidada yupo huru na anadai kuwa apumzike, lakini tulijadili awali na tulivyojadili tukawa tunaulizana kwa nini ama makampuni yanajitokeza katika nyakati hizi kutamani kuwekeza katika hao watu, kuwafanya kuwa mabalozi wao, na ukizingatia mwanadada Ana amedai kwamba biashara au ajira haina hisia. Muda huo dada anakwenda kutangaza vazi la harusi. Ili limekaaje? Tuna connect vipi hizi doti ili kupata umaana?
Kwanza tumsahihishe Ana Collection. Mwanadada Ana, kauli yake ya kwamba biashara haina hisia ni uongo. Kwa sababu biashara nyingi zilizofanikiwa au makampuni makubwa yaliyofanikiwa yanakuambia ili ufanikiwe unatakiwa uuze hisia.
Okay.
Yani brand yako ibebe hisia fulani. Kwa mfano kampuni ya Apple, ukiwa na kitu chao unajiona katika status fulani kwenye jamii.
Kuna kitu una feel.
Yani kuna kitu una feel kwamba mimi nina macho matatu.
Ndio hisia yenyewe sasa.
Yani kuna namna fulani unajipandisha daraja. Kwa hiyo
Ni kama mimi ninavyo feel ni macho matatu haya.
Kwa hiyo ni uongo kusema kwamba biashara haiuzi hisia, ni uongo, ni uongo. Yani ni pengine hajui maana ya biashara ni nini.
Okay.
Biashara ni unauza hisia, unauza upekee wako kwenye product yako.
Lakini kaka, mambo yalikuwa mengi na ukizingatia waandishi wa habari walikuwa pia wana maswali mengi kutaka kujua katika hiki kinachoendelea brother. Tukisalia hapo hapo, unadhani ni sahihi au unakuwa ni wakati sahihi sasa kwa makampuni kuwatumia watu ambao wanakuwa na mipishano ya maisha yao ya ndoa katika nyakati kama hizi ili wao kwenda zaidi mjini kupitia huyo mtu?
Tembea na upepo yani.
Naam,
Mimi nitazungumza katika engo kama tatu hivi. Engo ya kwanza ni kwa kampuni. Kampuni ambalo linatoa endorsement wakati wa upepo fulani wa msanii. Unaweza ukawa ni upepo mzuri au upepo mbaya. Zote hizi tunaita ni kiki, lakini tuzungumze katika upepo mbaya zaidi. Kwa sababu hii ndo kiki ambayo inakuwa katika jamii pia sio nzuri. Sasa kwa nini makampuni yanakuwa yanaleta deals wakati msanii ana trendi katika changamoto zake au migogoro yake? Mi nadhani ni kutumia upepo na ile engagement ya watu mitandaoni kipindi hicho kufuatilia jambo la muhusika. Kwa hiyo kwa upande wa wafanyabiashara, hususan kwa hawa wa nchini kwetu, mi naona ni mafanikio kwa upande wao. Kwa sababu kwa mfano mimi nilikuwa sifahamu labda hiyo Ana Collection ni kitu gani, lakini kupitia hizi drama drama nimepata fursa ya kuingia kufuatilia Ana Collection ni kitu gani.
Na inafanya nini.
Okay.
Kwa hiyo ina maana tayari wameongeza mtu ambaye tayari anajua brand yao inajishughulisha na kitu gani na kitu gani, lakini katika mazingira gani? Katika mazingira ya drama. Kwa hiyo kwa upande wa makampuni ya ndani nchini kwetu yanafanikiwa, lakini nitazungumza kwa engo ya kimataifa, yaani kwa mataifa yaliyoendelea ambako tunaona hawa wasanii unakuta wana wale tunaita die hard fans.
Okay.
Mara nyingi msanii anapopitia changamoto za drama kama hizi, yani haraka sana huwa yanaondoa endorsement kama alikuwa nayo, na kama hana hawawezi kusubutu kuweka endorsement kwa sababu wanaamini ule die hard fan unaletaga utimu.
Kwa nini kaka?
Kwa hiyo katika ule utimu, kwa mfano tuashumu labda ile sakata la Chris Brown na Rihanna.
Okay.
Chris Brown kampiga Rihanna. Rihanna na mashabiki wake wa kufa na kupona, na Chris Brown na mashabiki wake wa kufa na kupona. Sasa mashabiki wa Rihanna hata kama wanaipenda bidhaa ambayo hilo kampuni limeweka endorsement kwa Chris Brown, hawawezi kwenda kununua.
Wataichukia.
Wataichukia. Kwa sababu gani? Wana ile jihad, yani wana ile jihad ya kumpigania msanii wao.
Okay.
Ingekuwa kwa hapa sasa mashabiki wa Manara, ina maana wangekuwa hawana uwezo tena wa kufuatilia au kutaka kujua na collection kitu gani, wala kutaka kwenda kubodha kununua au kufanya vitu kama hizo.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ingekuwa ni disaster kwenye upande wa kampuni kwamba unapoteza portion ya mashabiki au wateja wengi ambao ni mashabiki wa upande fulani. Kwa hiyo kampuni kama kampuni haliwezi kusubutu kufanya kitu kama hicho. Hiyo ni upande wa kampuni. Lakini upande wa msanii mwenyewe kuna mawili, kuna kufaidika lakini kuna kuanguka.
Kivipi? Kuanguka kuna kujaje wakati kama waneema hizi kaka?
Yaani kwa mfano kwa upande wa Zairisha, yeye kwa hapa tu tangu hizi drama zimeanza, yeye anahesabu ni mafanikio na amekuwa akilizungumza hili hadharani kwamba bwana, nilivyoachana tu na Haji Manara nimepata deals, nimepata endorsement, sasa hivi hii ya pili tunaona. Kwa hiyo kwake anahesabu ni mafanikio, lakini swali linakuja, msanii kama msanii, unapotumia upepo, je, umejiandaa kuwa na mwendelezo kwenye hicho kitu? Kwamba sasa ninatumia huu upepo wa hizi drama zangu, je, baada ya hizi drama nina stamina ya kuwa na mwendelezo
Yaani nitayashawishi vipi makampuni mengine baada ya hili swala kuisha?
wa kuendelea kushawishi makampuni yalete deals na deals nyingine zaidi.
Waone we ni mtu sahihi, you are right person.
Yani sasa utengeneze thamani kupitia hizi drama zako baada ya drama.
Lakini kuna watu kwa upande huo wa wanawake wanatengeneza endorsement kubwa, wana fan base kubwa, lakini hawajaingia kwenye mikiki mikiki ya ndoa hizi na nini.
Unaona?
Chukulia mfano mdogo niulize hapa kwa Hamisa Mobetto. Namuona sana katika jiji hili la Dar kwenye mabango tofauti na ni biashara tofauti, utamkuta huko, utamkuta kule, mara maji, mara huku yupo kwenye watu wa betting na nini. Yeye anafanikiwa wapi? Na tumtumie kama mfano kwamba hawa wengine wanashindwa wapi yeye alipopaweza, ili waweze kuvutia watu wengine kuja kuona hiyo ni sehemu sahihi kwenda kuwekeza, tofauti na drama. Maana hizi sasa endorsement zinatangazwa zinasikika ni kwa sababu Zai kaachana na Manara na imekuwa big story, watu wanaitumia kama fursa.
Na kampuni wanamtumia kwa sababu ana upepo. Kwa hiyo kampuni wanamtumia.
Sasa kuna muda upepo hautakuwepo.
Sasa upepo utakapokuwa haupo, ndo nitaka kuzungumzia ile huwa haujatengeneza hiyo thamani, wakati ambao kampuni itaona hauna engagement hiyo kwenye mitandao itakubwaga. Unaona? Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa vina mwendelezo.
Sasa swali la msingi ndio hilo tunalojiuliza kwamba tumechukulia somo Hamisa Mobetto na nimetoa huo mfano, namuona ya maeneo tofauti. Yeye anawezaje? Anawezaje? Hatumuoni katika drama hizo, hatumuoni katika maisha hayo ambayo wengi wanayaona hivi sasa, mitafaruku ya kimahusiano, lakini still bado anaendelea kupata deals na maisha yake yanakuwa ni mazuri. Anawezaje?
Sio 100% kwamba Hamisa hana drama. Drama zipo, lakini ni drama za engo gani? Kwa sababu Hamisa pia Nesi alikuwa na drama zake, tulikuwa tunaona za kina Crossy, za kina yule bwanake wa nani.
Lakini Rick Ross brother ilikuwa biashara ile.
Kwa hiyo sasa angalia namna alivyoifanya drama yake. Aliaminisha watu ni mahusiano wanayo, lakini kumbe nyuma ya carpet sio mahusiano, ni nini?
Biashara.
Ni biashara. Sasa yeye Aliweza kutengeneza attention katika namna hiyo ya kuaminisha watu kwamba kuna hiki kinaendelea.
Na taifa likaamini kwamba yule ni
Ehe. Kwa hiyo watu wanapata ile shauku ya kufuatilia kujua kweli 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 Hamisa Mobetto anatoka na Rick Ross. Unaona? Kwa hiyo ile inaongeza pia engagement kwenye mitandao yake ya kijamii.
Okay.
Kwa hiyo ile pia ndo inafanya makampuni yanavutiwa kwenda kufanyaje?
Kama Rick Ross amemwamini, ninyi ni akina nani mshindwe kunanilia
Kwenda ehe. Kwa hiyo sasa hizi drama ni ujue namna ya kucheza nazo.
kucheza nazo?
Sasa drama hii ya Zailisa na Manara hii sio drama kama ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni drama tu ya kutengeneza, lakini hawa ni real life, yani ni maisha halisi kwamba wamekuwa na ndoa imevunjika, yani ni maisha halisi ambayo walikuwa wanayaishi, sasa wanayatumia kama sehemu ya kiki. Yani hicho ndo tunachokizungumza
Kwenye hilo swala amezungumza kwamba ukifika uamini katika wakati sahihi, Mungu atakupa mtu sahihi. Na swali likaulizwa kwamba nadhani ulikurupuka, umetoka kwenye ndoa ambayo ilidumu kwa miaka 2, sasa umeingia kwenye ndoa ambayo imedumu kwenye mwaka mmoja na sehemu, na bado zote zimekuwa changamoto. Ina maana wote wawili hawakuwa watu sahihi na hukuwa katika wakati sahihi wa wewe kuolewa. Hili limekaa vipi hapa? Pia tunazungumzia nini?
hapo kwa
Bahati au ni nini?
sasa hapo bana, kwa sababu sisi ni CHAWACOTA, hapo ningependa kwanza tuanze na comment za waja.
Comment zinasemaje?
Ehe.
Okay.
Waja wanasema nini? Sisi ni wasoma comment tu na sisi ni kama wajumbe.
Okay.
Ningependa tuone waja wamezungumza nini kwenye hilo ambalo
Unawawakilisha. Okay. Vijiwe vya kimitandao.
Zailisa alizungumza kwamba akiwafunda wadada wenzie kwamba jamani, kule ni kufunda, amekuwa kungwi sasa, kwamba msikurupuke, msikimbilie ndoa.
Hivi kule ni kufunda au ni okay. Ndoa mbili ndani ya miaka 3.
Msikimbilie ndoa, kila kitu kina wakati wake. Je, yeye alikurupuka? Sasa tuanze na wadau wasoma comment,
Okay, waandishi hao sasa, waandikaji wa comment.
waandika comment. Sisi kama wasoma comment, sisi tunasoma, sisi tunasoma tu.
Sisi ndo tunazisoma. Tupitishe kaka, tupitishe tujue dunia inazungumza nini katika haya yanayoendelea.
Sasa kwenye hii nipo katika ukurasa mmoja hivi, nitapitia comment Bwana Jaffa wa Mipango kama tano hivi ngapi bana.
Okay. Tupe tu kama 5 hivi.
Kuna huyu anaandika kwa hiyo wote ulionao ulikurupuka.
Swali.
Hilo ni swali la mdau anauliza, anajiuliza,
Anajiuliza, yani anajiuliza sasa ameona aandike, pengine watu wanaweza kujibia hapo.
kwamba kwa hiyo wote uliokuwa nao ulikurupuka.
Lakini katika wote sisi tumeona wawili, na katika hao wawili Zailisa pia ana mtoto.
Ana mtoto, kwa hiyo kuna mwingine, kuna ni yani sio huyo mtoto, sio miongoni mwa hao wawili, kuna Basi kuna mwingine anasema ameita waandishi wa habari kuongelea nini?
Sasa mtoto hatujajua ni wa nani. Sio miongoni mwa hao wawili aliokuwa nao, sio Wadula, sio Haji.
Anauliza, haelewi.
Kaka toka ameanza kuongea kweli hajaelewa kaka, au ndo
Hawajaelewa, labda ameona drama zake zimekuwa nyingi kwenye place ya biashara ya mtu.
inabidi arudie tena, aliview mara ya pili ataelewa.
Basi kuna huyu anauliza kwani Zailisa ana miaka mingapi jamani, mbona akageuka kuwa kungwi?
Sisi wenyewe hata hatufahamu.
Bana, mambo ndo kama hivyo.
Sisi wenyewe hatujui ana miaka mingapi.
Kuna huyu anasema ndoa na mahusiano hayanaga formula bwana, asitushauri chochote, yeye apambane na hali yake. Huyo ni mdondosha comment moja.
Huyo hataki kupokea lolote kutoka kwake.
Ame comment hivyo. Lakini kuna huyu anasema huyu alikurupuka kote kwa Dula na kwa Haji. Huyo ni mdondosha comment pia.
Lakini kukurupuka kwake sasa hivi kunampa manufaa.
Na ametambua hilo kwamba amekurupuka.
Kunampa manufaa.
Kwa hiyo watu wasimtazame katika jicho la kumjudge, lakini wachukue kile anachowashauri kwamba kwa sababu yeye tayari ameshayakanyaga matope, anajua dhahama ya matope.
Swali la msingi, swali la msingi, agu, swali la msingi, na mimi naomba CHAWACOTA watusaidie, tutasoma pia jumbe zao. Kwa nini swala linapokuja kuachana linatumika neno kukurupuka? Mimi naomba ni mtusaidie, kwa nini litumike neno kukurupuka?